من ربكم. قد جاءتكم موعظة من Yetu Abdi kutoka kule makao makuu. Taniwia radhi Waislamu, lakini pia na mashehe zetu, kwa sababu wamekuja makari wengi, tukaona Ustadhi Abdi kutoka makao makuu yeye atufungulie, japo ni wengi, lakini tutaomba wawili watoshe, angalau tupate dakika 5 kwa kijana huyu msomaji wa kimataifa, angalau dakika 5 zimtoshe na yeye atabaruk, alafu baada hapo tutaingia kwenye samai moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والشمس وضحاها بكل كتاب أنزله تعالى.
شفاعة فإني مسيء مذنب ذو جرائر. ألا يا رسول الله عطفا ورحمة لمسترحم مستنظر للمباشر.
لا إله إلا الله.
ألا يا رسول الله غوثا وغارة لذي كربة مسودة كالدياجر. ألا يا رسول الله نجدة ماجدي كريم السجايا كاشفا للمواسر.
لا إله إلا الله.
ألا يا رسول الله أمنا لخائفي أتى هاربا من ذنبه المتكاثر. ألا يا صفي الله قلبي فإني بكم وإليكم يا شريف العناصر.
لا إله إلا الله.
وسيلتنا العظمى إلى الله أنت يا ملاذ الورى من كل ناد وحاضر، ويا غوث كل المسلمين وغيثهم وعصمتهم من كل خوف وضائر.
لا إله إلا الله.
حمى الله أرضا هل فيها ضريحك المعظم يا تاج مع سنا الهدى يتلالا، عمت هدى ورحمة فنالا، غمر الكون بهجة وجمالا.
لا إله إلا الله.
ورقى في الحسن أعلى مقام، باهر عز في الورى أن ينالا، قد تناهى في قربه وتباهى، وتناهى في مجده وتعالى.
Anamzuia huyo. لا إله إلا الله.
هابته العيون في مجدلته، ولو قد ما
وكان الوصل فائدة الوصول. نزلتم في منازلنا فزاد بكم شرفا تضاعف بالنزول. لا إله إلا الله. ألا يا مرحبا، أهلا وسهلا بكم يا نصر طه والبتول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سول. لا إله إلا الله. ألا ما يرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول، ويهديكم صراطا مستقيما، ويظهر فيكم سر الوصول. والحمد لله رب العالمين.
على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. يا
قال الفتى الحبشي
Ndugu zanguni, tunaomba mkae. Kwanza tunao ndugu zetu wa Mawal Islam. Kwa kweli jambo limepangika, lakini si kupangika tu, limefana. Lakini haya yote sisi wenyeji tusingekuwa wa kupamba jambo hili pasi na nyinyi, hususan wageni wetu ambao wamehudhuria katika hadhara hii. Kwa maana ratiba inayofuata ni utambulisho. Wageni ni wengi, lakini itabidi tufanye kwa ufupi ili tuweze kumaliza ngwe hii ya utambulisho, tuingie kwenye kupata chakula cha roho. Ndugu zanguni mliohudhuria, tukianza na mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga, nikianza katika jukwaa kuu, yupo Sheikh Saif kutoka kule makao makuu, lakini pia yupo ustadhi wetu Ustadhi Rafi kutoka kule kule makao makuu, ambaye huyu tulikuwa naye toka asubuhi. Lakini pia yupo Sheikh Kwangumi kutoka Mlungui, lakini pia yupo Ustadhi Juma kutoka Mgwashi Kimbo, lakini pia yupo Ustadhi Musaddiq kutoka Ziga, lakini pia yupo Ustadhi Rahimu kutoka Kwediwa akiongozana na jopo lake akiwemo Ustadhi Ramadhan akiongozana na Ustadhi Muhudi kutoka huko Saweni Hedau. Lakini pia tunaye Ustadhi Ramadhani kutoka Dule, huyu ni kijana wa hapa hapa. Lakini pia tunaye Sheikh Aziz kutoka Mlifu, tunaye Ustadhi Hamza kutoka Mlifu, pia tunaye Ustadhi Omari kutoka kule kule Mlifu. Lakini pia tunaye Ustadhi Swahibu kutoka Ndabwa, tunaye Ustadhi Omar kutoka huko huko Ndabwa, Said wa hapa hapa Malindi. Lakini pia tukaongozana na wageni wetu ambao sio wenyeji, akiwemo Qariu Talha ambaye alitupatia ladha ya Qur'ani, tumefurahika kwa kweli. Lakini pia tumehuzunika kwa zile aya ambazo zinahuzunisha. Katika msafara wetu huo wa Arusha, wapo maustadhi ambao walikuwepo katika msafara huo, akiwemo Ustadhi Muhammad Khalifa, huyu tunaye kule Arusha, lakini kwa sasa yeye yuko kule Morocco, lakini naye tupo naye katika jambo letu hili, tukiwa na Ustadhi Fihiri Abdi kutoka kule kule Arusha Mbezi, ambaye naye huyu ni kijana wa pale Bomo wa Al-Ustadh Hussein. Lakini pia tunaye Ustadh Aziz Abdi kutoka kule kule Arusha Engo Sheraton. Lakini jambo hili ndugu zangu ni la mshikamano baina ya maustadhi ambao tuko kule mjini Arusha pamoja na Dar es Salaam na Tanga. Tumekuwa na umoja wetu kwa ajili ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini na kwa maslahi ya dini ya Kiislamu. Wapo maustadhi ambao ni vijana wa hapa hapa Malindi kutoka Dar es Salaam, lakini pia wapo maustadhi wa pale Bomo ambao ni wa Mawal Islamu wako kule Dar es Salaam, Na Arusha. Sisi tumeunga umoja, tumekuwa kitu kimoja, hatuna utaasisi kama wanavyotufundisha mashehe zetu kule Tanga kwamba mambo ya utaasisi hayapo. Kwa hiyo sisi tumekuwa kitu kimoja, na nitaomba kabla ya kupeleka maiki katika jukwaa, huku chini tutakuwa na mzungumzaji mmoja, japo kaka yangu Ustadh Shaabani ameikwepa nafasi hii, lakini tutakuwa na mzungumzaji kutoka Arusha, Ustadhi yule kutoka kule Morocco ndo ambaye ataanza kusema, alafu baada hapo nitarudisha kipaza sauti juu katika jukwaa. Huko sina uwezo nako kumsimamisha yoyote aseme. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika wale maustadhi kutoka Dar es Salaam ambao tumeunga umoja huu, nitaomba mmoja tu asimame angalau atoe salamu kwa kuwakilisha wale wana umoja wote kutoka Dar es Salaam, na huyo si mwingine atakuwa ni Ustadh Raji. Salamu tu ustadh.
Wabarakatuh.
Nitamuomba Ustadh Fihir Abdi katika umoja wetu huu, niombe mtoe tu salamu angalau inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Inshallah nitosheke na hayo. Nitamuomba Ustadhi Muhammad, tafadhali, angalau hata dakika 5 tu inshallah, ili tuwape
وأكرم، ونحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المصطفى المجتبى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فضيلة الأساتذة والمشايخ الكرام، وأيها الحضور الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم بكل خير، وبارك في جمعنا هذا وجعله جمعا مباركا مرضيا. أيها الإخوة الكرام، إن الكلمة أمانة، والحديث مسؤولية، وما نقوله اليوم قد يكون سببا في تغيير قلب أو إصلاح نفس أو إرشاد إنسان. فنسأل الله تعالى أن يفتح علينا فتوح العارفين، وأن يرزقنا إخلاص النية وصدق الكلام وصلاح العمل. وما اجتمعنا هنا لنكثر الكلام، ولكن لنسمع ما ينفع ونذكر ما يصلح ونتناصى بالحق والصبر. أيها الإخوة الكرام، إن من أعظم الأسئلة التي ينبغي للإنسان أن يسأل نفسه: كم نعمة أنعم الله بها عليك وأنت لا تشعر. Ama baada, ndugu zangu, ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametuongoza sisi katika kheri na akatuweka mbali katika shari. Nichukue fursa hii ndugu zangu, nikiwa kama mwanafunzi ambaye kwa sasa nakaribia kuhitimu masomo huko katika nchi za watu, tukiwa tunapambana huko Moroko. Nimesimama hapa mbele yenu nikiwa kama mwanafunzi ambaye najifunza lile ambalo nitazungumza. Ndugu zangu, kama nitakuwa nimepatia ni kutokana na jitihada za walimu wangu, na pale ambapo nitakosea kuzungumza ni kutokana na udhaifu wangu wa kuhifadhi na mapungufu yangu. Kwa hiyo nisitawilishe muda, ndugu zangu. Jambo la muhimu ambalo kila mmoja wetu anapasa kujiuliza ni neema ngapi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha, lakini wewe huhisi chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba neema zake ambazo ametupa sisi wanadamu ni nyingi mno. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sisi tukijaribu tukaanza kuzihesabu na kuzidhibiti neema ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutoweza kuzimaliza, hatutoweza kudiriki idadi ambayo ametupa. Kwa hiyo ni neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa masikitiko makubwa, leo hii sisi wanadamu kutokana na kuhadaika na maisha ya kidunia, leo imefikia hatua hatuhisi chochote kutokana na neema ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipendekeza kwetu sisi. Inafikia hatua baadhi yetu wanabadilisha neema ambazo ametupa Allah. Wako ambao kwamba wanabadilisha maumbile, wako ambao kwamba wanafanya vitendo ambavyo haviko ndani ya maumbile yao. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kuweza kuchunga hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa na kuzifanyia kazi. Allah amekupa macho, amekupa uono, amekupa akili, amekupa kila kitu, amekuneemesha neema mbalimbali. Basi tumia katika njia ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika njia ya kuzitumia neema ambazo Allah ametupa ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, atahaddathu bi ni'matillahi shukr. Kule kuzizungumza neema ambazo Allah amekupa ni kuweza kuzishukuru, na kuacha kuzungumzia neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa huko ni kuzikufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo maisha yetu yamekuwa na misukosuko, yamekuwa na mashakili makubwa, ni kutokana na sisi hatutushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo maisha yetu yamekuwa hayaeleweki. Utafanya kila mbinu, kila jitihada, hasa hasa tukizungumzia wakulima, tukizungumzia madaktari na kila nyanja ambayo kwamba leo hii tutazungumza. Tumekosa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupa, basi Mwenyezi Mungu anatuonyesha. Leo tuna madaktari bingwa, si ndio? Wako. Leo tuna watu wamehitimu katika fani mbalimbali, kilimo, ufugaji, lakini hebu angalia huko huko ambapo tuna hao watu, tunajivunia hao watu, na ndio Mwenyezi Mungu ametuweka katika majanga mbalimbali. Kwa sababu gani? Sisi tumeshindwa kushukuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hiyo la muhimu ni kuzishukuru na kuzifanyia kazi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa kumaliza, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia, Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha nyinyi wanadamu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba mtafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtakwenda kuulizwa juu ya neema ambazo Allah ametupa. Kwa kila mmoja wetu awe na majibu mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kumjibu, kumwambia Bwana Allah, wewe ulinipa neema hii, mimi neema yako niliifanyia hili na hili. Na tuelewe na tufahamu ndugu zangu, siku ya Kiyama ni siku ambayo tubila sarai, siri zote zitakuwa wazi, kila mmoja ataonyeshwa kuona yale ambayo kwamba aliyafanya katika huu mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, muhimu ni kutunza na kuzifanyia kazi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, na namna ya kuzifanyia kazi ni kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuishi kama alivyotufundisha Bwana Mtume, tuishi tuamiliane na watu kama alivyotufundisha Bwana Mtume. Yaani maisha yetu yawe ni kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo sisi tutanadi na tutasema tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah anatuambia kama sisi tunampenda Allah, basi mfuateni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Bwana Mtume ndio ametufundisha ni namna gani tunaweza kushukuru neema ambazo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haya machache niseme alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh Muhammad, Mwenyezi Mungu akubariki. Inshallah, nadhani nilimsahau tu Ustadh Hussein yupo. Nilitaja tu kwamba vijana wake, vijana wake, lakini yeye mwenyewe sijamtaja, ila kwa sababu ni bwashemeji atasamehe. Inshallah tumtambue, lakini pia na kameramani wetu wa Jua la Elimu pia yupo, tunatambua uwepo wake. Inshallah nirudishe maiki hizi jukwaani tupate mwongozo inshallah.
Wetu Sheikh Seif bin Hassan ili tuweze kupata kalima katika madakika haya machache yaliyobaki. Inshallah, naomba tumwazimu sikizi inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalia kuwa ni katika wenye kuhudhuria katika hadhara hii na muda kama huu, muda ambao kwa kila moja saa hizi yupo kwake, labda akapumzika, lakini Mwenyezi Mungu katuruzuku fahamu za kujua umuhimu wa mikutano kama hii, kujua umuhimu wa hadhara kama hii, hadhara za kimungu, hadhara ambazo wametuandalia ulama, watu wakubwa, watu wa Mungu. Ndio maana unaona kasida zetu tulizokuwa nazo ni kasida za auliyaillah. Kwa hiyo pekee yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao ndio ambao wanatuongoza kuelekea kwa Mungu.
Maana utaona maneno yote au watuelekea mwelekezo, tuelekee kwa Mungu. Hawana zaidi ya hayo, tuelekee kwa Mungu tu. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale ambao wanasema rabbuna Allah, Bwana wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo wakanyoka, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, basi watakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Hawatakuwa na hofu kutokana na matendo yao wanayoyatenda, na hawatahuzunika siku hiyo, siku ya Kiyama. Maana hawatakutana na matatizo na majanga, ndio maana ya kwamba hawatahuzunika. Na kwa Rabbuna Allah, alafu akawa na istikama. Istikama kufanya yale ambayo Mungu anataka, kuacha yale ya Mungu ambayo hayataki, na kufanya yale Mungu ambayo anayapenda, yale ambayo anayaridhia. Hiyo ndio istikama. La wajadtum rajula mustaqima fala tatlu minhu karama. Mkimkuta mtu yeye tayari ana istikama, basi msitaki kwake karama nyingine. Hapo karama kubwa kama kuna istikama. Hivyo ndio tunatakiwa tuishi. Kila kimoja tunamtizama Mungu, hatutizami haja nyingine, Mungu tu. Kila linalotoka ujue ni Mungu, hakuna mwingine. Mtihani wote unapata ujue ni Mungu tu. Lau Mungu si, lau si Mwenyezi Mungu kutaka usingelipata mtihani. Neema zote Mungu alizoturuzuku yeye tu ndiye alitaka tuzipate. Huyu lazima ashukuriwe Mwenyezi Subhanahu. Yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye aliyetuletea mzunguko kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Allah. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru lolote Mungu, kila kitu Mungu tu. Halote halifiki lolote basi na Mungu kutaka. Huwezi ukapata na maradhi Mungu hakutaka, Mungu ametaka ukufe. Hiyo anasimama kwamba haya kwa ajili ya Mungu. Ni ibada Mungu kakupa ile. Ni ibada Mungu kakupa, sio kwa vile umefanywa jambo gani ukawa hivyo, kwa vile labda umerogwa. Ibada kurogwa kuzuri basi. Unapata thawabu kwa Mungu. Hakuna ibada kubwa kama kuwa ni Mungu. Hakuna ibada kubwa kama hiyo. Kwa ya Mwenyezi Mungu katika baraka. Basi tunaona tatizo ni kubwa. Na sahabi Rasulullah, mimi labda naona mimi labda sio mtuma kwa Mungu, mimi itakuwa jinsi nikatata mafua. Hiyo tuone yote yanatupata kwa ajili ya Mungu. Mitihani ambayo ni Mungu, Mungu anatujaribu sisi. Anatuona, je, aone sisi ni waja wake sisi? Ni waja wake wema sisi? Mpaka Mungu akupe mtihani na uvuke mtihani ule. Ukiteleza basi sio katika waja wema wewe. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie tu katika waja wema. Tuwe na istikama. Tuwe katika njia iliyonyoka. Tuishi kwa wema, tuishi kwa kusaidiana, kwa kuhurumiana. Huo ndio msimamo. Sasa Mwenyezi Mungu atutengeze nyoyo zetu. Sababu yote nyoyo zikiharibika, nyoyo zikiharibika, kila kimoja kinaharibika. Hiyo kwamba Mungu atupe nyoyo njema, nyoyo za kuoneana huruma, nyoyo za kusaidiana. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iliyobakia ni ya pili ya dhikri, lakini wenyeji imechelewa kidogo, Kabla au ndio sasa hivi? Sasa hivi haya, wewe wenyeji kwamba tutapata dua alafu tupate chochote. Baada ya hapo ndio dhikri itaendelea, lakini kwanza tuwashukuru ndugu zetu mliokuja kutuunga mkono na baridi hii, lakini mmestahamili. Mwenyezi Mungu awalipeni. Tuvumilie kwa mapungufu yoyote. Leo tumechelewesha kidogo utaratibu kwa sababu shekhe alikuwa yuko njiani, ikabidi tumvute vute kidogo inshallah. Kwa hiyo tupate Fatiha kufunga hii ngo ya kwanza, alafu tupate chai iliyoandaliwa inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Wa inna nas'aluka imanan tamma wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka yaqinan sadiqan wa nas'aluka dinan qayyima wa nas'aluka min kulli baliya wa nas'aluka tamam al-afiya wa nas'aluka dawam al-afiya shukra ala al-afiya wa nas'aluka ila 'anil nas. Rabbana sahhil lana bi kulli mimma nurid ونجنا بكل مما نخاف بفضلك اللطيف يا لطيف يا لطيف. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله.